Bwana Yesu asifiwe, ndugu watazamaji wa kipindi chetu cha Ufufuo na Uzima Mtwapa. Naomba niendelee na darasa la siku ya leo katika kitabu cha Methali 23 na mstari wake wa 22. Biblia inasema, msikilize baba yako aliyekuzaa, wala usimdhalau mama yako akiwa mzee. Watu wengi katika dunia hii wamesahau walikotoka. Baba na mama ni watu wa muhimu sana katika uso wa dunia. Wengi wetu sisi hapa tukipata tuko radhi kuspendi na watu wa kawaida tu, marafiki, majirani, yani unasahau wazazi wako. Leo hii watu wakubwa ambao unaowaona wana magorofa huku mjini, unaona wana majumba ya kifahari, unaona wana magari ya kifahari, unaona wana makampuni makubwa, yaani kuna watu wana nyumba za kutisha, lakini ukienda huko vijijini ndani kabisa, ushago ndani huko, ndo wazazi wao wanaishi kubaya, kunatisha kama nini. Imagine leo hii kuna watu ambao unakuta nyumba zao ukiingia ndani ni kama umeingia mbinguni, lakini ingia kwenye nyumba wanazoishi wazazi wao huko kwanza hata wazazi wenyewe wanaishi vijijini. Yaani wewe unaishi mjini, wazazi wanaishi vijijini, wamekuwa kama masokwe huko mjini. Umetelekeza wazazi, unasahau wazazi. Mama yako mpaka leo hii hata nguo za kuvaa zenyewe ni za kuungaunga. Baba yako mpaka leo hii hata nguo zenyewe, yani anatembea ni kama vile yuko uchi, kama vile hana nguo. Lakini wewe unaishi mjini, unaitwa sonko, unaitwa bosi, una majina. Wazazi wako hata huko ushago, hata choo chenyewe hawana mpaka leo. Imagine mama yako mpaka leo hii anajisaidia shambani, na wewe unaishi kwenye nyumba ina choo ndani kwa ndani. Imagine mpaka leo hii kuna wazazi hawana hata bafu za kuogea, na kama wana bafu za kuogea, bafu zao ni zile ambazo ni zile bafu za kaushi. Bafu inaishia hapa juu, haina paa. Mama akiwa anaoga mpaka achuchumae, akiinuka tu hivi kifua chote kiko nje. Lakini wewe bafu yenyewe mpaka ina AC ndani, bafu mpaka ina TV ndani, bafu mpaka ina masinki na mavioo ndani. Mama yako kwa anahangaika kabisa, yani bafu yenyewe ya makuti makuti, ameizungusha zungushia mabati mabati yaliyochoka yaliyoisha. Tuwakumbuke wazazi wetu, watumishi wa Mungu. Usiseme tu kanisani unatoa mabati 20, ikiitwa michango kanisani unatoa mabati 20, unatoa mabati 50, unatoa mbao, unatoa vyuma, yaani ni mwepesi wa kutoa makanisani, lakini wazazi wako wanakufa njaa huko ushago. Mzazi mpaka leo hii hana ndala, hana viatu, anatembea peku kama bata. Lakini wewe huko mjini ukiingia kwenye chumba chako umejaza viatu, umepanga viatu kama unauza viatu Kongowea ama sokoni, lakini mzazi hana viatu, anatembea peku. Baba anateseka huko, wazazi wako wanakula kwa shida, wanalala kwa shida. Tena kama sasa hivi mvua zinaanza kunyesha, ndio kabisa wale wazee kule wanakufa na baridi, wale wazee kule wanakufa, maji yanaingia mpaka ndani ya nyumba. Wewe umekaa kwenye nyumba mpaka ina ceiling juu. Nyumba ukiingia ni kama vile umeingia kwa ikulu, kwa rais. Ewe unajiita Mkristo, ewe mfanyabiashara mkubwa, kumbuka wazazi wako. Unakaa kwenye nyumba ambayo ni ya kifahari mpaka inakaa parking, lakini mama yako baba yako wako wanahangaika, wako wanahangaika kabisa, wanakula mboga za majani mpaka matumbo yameumuka kama ya sungura, lakini wewe frijini umejaza vyakula, friji yako ina chakula cha kila aina. Wazazi kule wanateseka, watumie hata kidogo, watumie hata kidogo, watakushukuru. Kitendo cha wao kukushukuru wale wazazi ni baraka wewe na watoto wako. Pesa zinaisha, wazazi watabaki kuwa wazazi. Hata kama leo hii wazazi wako hawajasoma, wewe umesoma sana, waheshimu. Usikute wao walishindwa kusoma ili wewe usome, wao walishindwa kula vizuri, wewe ule. Leo hii jina ulilonalo ni kwa ajili ya wale wazazi. Leo hii hata mzazi akikupigia simu Kiingereza kingi, wakati wewe ni Mluya tu fulani wa polini huko, ni Mkamba fulani tu yani ambaye yani ulikuwa umetoka ushago juzi.
Mzazi anakupigia simu maskini, mzazi hajui hata Kigiriama, mzazi hajui hata Kiingereza, anaongea Kigiriama, Kiingereza hajui maskini. Unakuja na yes no of course zako nyingi nyingi za kijingajinga. Huo ni ujinga kabisa. Unajua mzazi wako hajasoma, anakupigia simu unaanza kumwongelesha Kiingereza, unajifanya tu umesahau. Wewe Mchonyi unasahau Kichonyi, wewe Mgiriama unasahau Kigiriama, wewe Mkamba unasahau Kikamba, wewe Mnyanturu unasahau Kinyanturu, wewe Mchaga unasahau Kichaga, wewe Meru unasahau Kimeru, mpaka unaweza kumwongelesha mzee wako yuko ushagoko, unaanza kumwongelesha Kiingereza na yeye mwenyewe mzee simu ameazima, hajui hata of course, hajui hata you know what, unamuongelesha Kiingereza cha American English. Foolish. Kumbuka wazazi wako, wasaidie wazazi wako, visha wazazi wako, wajengee wazazi wako. Mwisho wa siku kule ushago ambako hutaki hata kwenda kuwasalimia. Wengine mmezamia mjini, hamtaki hata kwenda kusalimia wazazi wenu ushago huko. Kule kule mnapopakataa kwenda, mtarudi mkiwa maiti, mkiwa kwenye majeneza, mtarudishwa huko huko kuzikwa kwenye mashamba ya miogo. Unasema kule shambani siwezi kwenda huko, matope mengi, siwezi kupita, sina sehemu ya kupitisha gari. Utapelekwa ukiwa kwenye sanduku, utarudi huko na utazikiwa huko huko. Hautazikiwa mjini, hautazikiwa Amerika, hautazikiwa Dubai, hautazikiwa town uliko ambako unapang'ang'ania huko huko ushago unapopatukana. Wazazi tangu umeondoka mpaka leo hii wanakupigia simu hata unawakatia, hutaki kwenda kusalimia wazazi ushago. Utazikwa kwenye mapoli huko huko, sio mjini. Mjini hakuna mahali pa kuwazika watu wajinga kama wewe. Mtumishi wa Mungu, saidia wazazi wako, wakumbuke wazazi wako, nenda kawasalimie, watumie hata kidogo, watumie fedha. Hiyo ndiyo baraka. Mungu akubariki na ukumbuke wazazi wako. Usijifanye kusaidia watu wa nje, usijifanye kusaidia kanisa. Unajenga makanisa, wazazi wako mpaka leo hii nyumba inataka kuwaangukia. Yaani nyumba imekaa hivi kama vile inataka kupaa, kumbe ndio inataka kuanguka. Kawajengee wazazi wako nyumba za makuti zile, bomoa, jenga. Unajifanya unajua kujenga makanisa, unajifanya unajua kujenga nyumba za watoto mayatima. Wazazi wako wanakaa kwenye nyumba kama vile mbavu za mbwa. Nenda kajengee wazazi. Kuna watu ambao wazazi wakifa ndio utashangaa sasa. Mzazi akifa atamnunulia jeneza la gharama. Mzazi akifa atamnunulia suti, atamnunulia nguo ya gharama. Mzazi akifa ndio atajenga nyumba ushago kule ili kuficha aibu kwamba mzazi wake amekufa, ndio atamjengea nyumba ya kifahari. Alikuwa mtoto wa huyu alikuwa ni mtu maarufu ushago, kumbe alikuwa na nyumba hivi, anaficha aibu. Baada ya mzazi kufa ndio anajenga nyumba. Mzazi akifa utashangaa msiba, watu watakula, watu watakunywa, watu watalewa, yani msiba utatumia mamilioni ya fedha. Lakini kipindi mzazi yuko hai alikuwa ana njaa, mzazi alikuwa hana nguo, mzazi alikuwa hana pa kulala, mzazi alikuwa hana nyumba, mzazi baridi ilikuwa inampiga. Lakini kipindi yuko hai hakuna aliyekuwa anamthamini. Wathamini wazazi wako wakiwa hai. Mwingine mzazi akifa ndio utashangaa lile kaburi ndo litawekewa tiles, lakini mzazi amekufa, nyumba yake ilikuwa haina hata kapeti, achana na tiles. Yaani nyumba ya mzazi ilikuwa haina kapeti, mchanga mchanga, ilikuwa akikanyaga mpaka na magaga, mpaka miguu ya mzazi ilikuwa imeshaanza kupasuka chini kwa kutembea, ardhi imeshakuwa ngumu, mawe yanamkatakata. Lakini heti leo hii amekufa, utashangaa kaburi lake linawekewa mpaka linajengewa mpaka na vigae, linajengewa na tiles vya marumaru, kaburi lake linazungushiwa mpaka minyororo, kaburi lake mpaka linajengewa. Yani wanagharamia fedha nyingi, lakini mtu kipindi yuko hai, mzazi alikuwa hana thamani yoyote, mzazi alikuwa hana maana kwa mtoto. Yani kuna watoto wengine mpaka wazazi wenu wanajutia kwa nini waliwazaa. Mna maisha mazuri, lakini wazazi wao wanateseka. Tubadilike watumishi wa Mungu. Amen.